Waziri wa Utumishi wa Umma na Mipango Maalum Geoffrey Ruku ametoa wito wa amani miongoni mwa wakazi wa Mbeere na taifa zima kwa jumla, akisema kwamba siasa za ukabila hazitajenga taifa. Akizungumza hapo jana katika eneo la Siakago, kaunti ya Embu, Ruku alisisitiza kuhusu umuhimu wa kuunga mkono serikali iliyoko mamlakani kwa minajili ya maendeleo na vilevile kuasi siasa za kikabila.
Kuhakikisha kazi ya vijana katika affordable housing program inapatikana. I have been instructed by the President of Kenya as the Minister of Public Service to ensure we have a robust internship program. At the moment, we have 5,000 young people who enroll themselves in internship program. We will be having more than 50 by December this year, wale watakuwa katika hiyo mpango. Pia tutakuwa na wengine wengi, and those who are inciting the young people through tribal grouping, balkanization. Jameni, Kenya is one nation, one people, one national flag, one indivisible nation. And on behalf of government of the Republic of Kenya, I want to assure you that we are going to work together. I know the children, the State Department of Children is there and is working. We held a 2 days retreat with the president and the executive a week ago, and the commitment of this government is doing what is right in ensuring all the sectors of our society are taken care of.
Na sasa tukijikita kwenye siasa, mbunge wa ODM